Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, nikitumai kwamba buheri wa afya popote pale ulipo. Hujambo na karibu ndani ya Kudzacha awamu hii ya Mambo Bayana. Hii leo tukiwa na mheshimiwa mwakilishi wadi Kibwana Baya ambaye ni mwakilishi wadi wa eneo lile la Miritini kaunti hii ya Mombasa. Na mada yetu siku ya leo ndani ya Kudzacha ni kuhusiana na uwajibikaji uongozini. Mtazamaji, kama wanavyosema wahenga, kila mwamba ngoma huvutia kwake. Kama unavyotuona mtazamaji, ni kwamba tumeweza kuvalia jazi rasmi ya Harambee Stars yetu na kuhakikisha kwamba kuleta ushindi nyumbani. Moja kwa moja niweze kuchukua fursa hii kumkaribisha mgeni wetu siku ya leo. Karibu sana mheshimiwa, na shukran sana mwakilishi wadi, na najua kwamba umeweza kuhudumu katika hatamu hii kwa awamu. Tuzamie katika hali nzima ya wako, labda tuzungumzie kidogo kuhusiana na CHAN. Kama tunavyojua kwamba CHAN iko nyumbani, CHAN iko KBC za ushindi huu kwa nchi zingine. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Kama ulivyonitaja kwa majina, naitwa Kibwana Swale, mwakilishi wodi ya Miritini. Na leo ulivyozungumza, ulivyosema ni kwamba tumevaa jezi ya Harambee Stars, uzalendo kamili.
Naam.
Na tunaipatia support fully na kuombea wachukue ushindi.
Naam.
Yeah.
Na unadhani wewe tutapata ushindi huu ama ni kwa sababu ni uzalendo kama ulivyotaja, ni
Yeah. Dalili zinaonekana wazi kwamba vijana wetu wamejikakamua na wako na ile ari ya kuchukua ushindi. Kwa hivyo matumaini yetu makubwa hasa Wakenya wote Kenya nzima ni kwamba wanaimani kwamba Harambee Stars itachukua kikombe.
Naam. Insha Allah. Labda nikiweza tu kusalia pale pale kwa CHAN. Je, unaona kama zile pesa ambazo Mheshimiwa Rais Ruto ameweza kuahidi wachezaji wale wa Harambee Stars kwamba kila mchezaji katika ushindi wa mechi ataweza kupata milioni 1 na vile vile wataondoka na milioni 600 kwa ushindi ule. Je, unadhani tutachukua fedha hizi nyumbani ama wewe kama kiongozi unaonaje katika ahadi hizi? Je, ni sawa kuahidiwa pesa zile ama unaona motisha ile itaweza kuwasaidia wachezaji hao ama unaonaje kiupande wako wewe kama kiongozi?
Kwanza niseme kwamba mpira tumekuwa nyuma. Kwa hivyo ile jeki ambayo rais ametoa ama ile pesa ambayo ametoa kwa wachezaji inapatia motisha. Ni muhimu kwa sababu leo tuna host hiyo cha hapa Kenya. Kwa hivyo ni vizuri tukiwapatia vijana wetu motisha, na ile pesa ukiangalia sana vile imetolewa, ile milioni 1 ya kwanza imetolewa, inamaanisha kwamba vijana wametolea sawa sawa kimasomaso ili waweze kuona kwamba wamechukua ushindi. Na pia vile vile ninaunga mkono kwa sababu tumeona uzalendo, Wakenya wamejitokeza kwa wingi kwa kila njia kuishabikia timu yetu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mbali na pesa, na pia wameona pia wananchi wenzi wao wa Kenya, mashabiki wa mpira wameshabikia timu yao vizuri sana.
Naam. Na labda tu niseme tusiweze kupoteza nafasi hii kwa sababu CHAN iko nyumbani, tuhakikishe kwamba tunaweza kuwakilisha. Kwa hivyo kuwatakia tu kila la heri wachezaji wetu.
Yes.
Na tukiendelea, mheshimiwa, umeweza kuhudumu katika awamu ile ya uwakilishi wadi katika eneo lile la Miritini kwa awamu tatu hivi sasa.
Kabisa.
Labda azma yako kuu, labda ukiondoka mahali pale useme kwamba watu wangu wanajivunia kwamba nimeweza kufanya hili.
Yes.
Jambo gani ambalo linakukera zaidi ama ni kwamba unahakikisha kwamba ukiondoka pale utakuwa umelitekeleza kikamilifu?
Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa fursa ya kuhudumia watu wa Miritini na pia vile vile kuwashukuru wakaazi wa Miritini kwa kuwa na imani na mimi.
Naam.
Na jambo kubwa ambalo ni zawadi kwa watu wa Miritini kuhakikisha kwamba yale mashamba ambayo wamejenga nyumba zao ambao wameinvest tunaweza kuwapatia title deed.
Naam.
Na imani hii itakuwa zawadi kubwa kwa sababu Miritini tuna shida kubwa ya ardhi. Zile ardhi ambazo tunakalia si ardhi zetu, ni ardhi za absentee landlords. Kwa hivyo mimi zawadi kubwa kuwapa shukrani ni Mwenyezi Mungu aniwezeshe kuona kwamba watu wa Miritini wamepata title deeds na wanaweza kuinvest, kwa sababu sasa hawezi kuinvest wakiwa hawana zile karatasi za umiliki wa ardhi.
Kama ulivyosema mheshimiwa kwamba hiyo ndio azma yako kuu katika uongozi ule na kuhakikisha kwamba wananchi wako wamepata ardhi na makao sahihi na bila kusumbuliwa.
Yes.
Hili jambo la tatizo la ardhi ama umiliki wa ardhi katika kaunti ya Mombasa na vile katika maeneo yetu yamekuwa yamekithiri kwa muda sasa. Unadhani hili linasababishwa na nini na labda kitu gani kinafaa kufanywa ama kutekelezwa kuhakikisha kwamba jambo hili ama tatizo hili linazikwa katika kaburi la sahau, mheshimiwa?
Ukweli wa kwamba ukiangalia hili tatizo ni tatizo la kitambo ambalo pia mimi nimelipata na liko hasa Mombasa, na ni maana kwa vile Mombasa ni mahali ambapo kuna wamiliki, yani investors wengi. Kwanza kabisa ni kusema kwamba kama Mombasa County, jambo la kwanza tulileta ule mswada ama tumetengeza sheria inaitwa Ardhi Fund, ambapo hii sheria tunaweza kuweka pesa pale kuweza kununua hizi ardhi.
Naam. Naam.
Ardhi ziko lakini zinataka zinunuliwe. So kwanza ama hatua ya kwanza kuona kwamba tunaweza kupunguza kiasi kikubwa ni kuweza kuweka pesa kwa hii fund ya Ardhi Fund ili tuweze kununua ardhi alafu tuwapatie watu wetu. Kwa hivyo hiyo ni moja. Pili, kama viongozi lazima tushirikiane soteni, kuanzia gavana, mbunge, mwakilishi wodi, women rep na wale wote ambao wameshikilia uongozi, kushirikiana na zile ofisi ambazo zinahusika, NLC, kuona kwamba tumepeana kipaumbele ardhi za watu wa Mombasa, ama ikizungumzia kuhusu Miritini kwamba wameweza kupewa hizi ardhi. Kwa hivyo muhimu kwanza ni kushirikiana na zile taasisi husika za ardhi.
Naam, shukran sana kwa jawabu hilo. Kaunti ya Mombasa na vile vile kumbwa na tatizo la uchumi. Hali za maisha zimekuwa ngumu na vile vile wananchi wamekuwa wamelalamika sana kuhusiana na tatizo hili la kiuchumi. Labda katika wodi yako unafanya nini kuhakikisha kwamba kwa kiasi fulani unaweza kusaidia vijana ama watu katika kuhakikisha kwamba uchumi ama kuboresha hali zao za kimaisha?
Ukweli wa mambo ni kwamba uchumi umetuathiri pakubwa, na ukizingatia kila uchao population inaongezeka, zile resources ni zile zile, na mtu mmoja peke yake kutatua hili tatizo si rahisi.
Naam.
Kwa mfano Miritini tuna encourage vijana wetu kwa sababu ajira ndio tatizo kubwa. Vijana wengi wanamaliza shule, wanatoka university, lakini wanakosa nafasi za kazi.
Kubwa, naam. Naam.
Kivyangu mimi huwa nasema kwamba lazima tu empower vijana wetu na tuonyeshe kwamba si lazima uajiriwe. Kwa kuajiriwa biashara kivyako na ukaweza kufaulu katika maisha. Kwa hivyo lazima mindset ubadilishe, kwa sababu tumezoea kwamba lazima uajiriwe ndio uishi. Kwa hivyo lazima tuambie kwamba kuna watu ambao wanaishi vizuri, yule mama mboga ambaye anauza kioski chake cha mboga, yule ambaye anauza mayai, yule ambaye anauza peremende, hawa wote ni watu ambao wanaishi. Kwa hivyo lazima tuwabadilishe hiyo mindset ya kazi, tuweze kuona kwamba tumeempower. Tunajaribu pia ku encourage on their own, kwa sababu kiongozi hawezi kulazimisha kijana afanye shughuli fulani, ni yeye aamue, then kiongozi aweze kumshika mkono kuhakikisha kwamba ile ndoto yake imetimia.
Naam.
Kwa hivyo kwangu kama vijana wa Miritini nawasisitiza kwamba uhaba wa kazi upo, si Miritini peke, Kenya nzima. Hiyo ni challenge. Kwa hivyo zile nafasi kidogo tunapata, wengine wanapata, wengine wamekosa. So lazima tuna mpango mbadala kuona kwamba maisha pia yanaendelea.
Yanaendelea.
Yeah.
Kama ulivyosema kwamba akili za wananchi wengi zimekwamia katika kimombo wanasema white collar jobs, kwamba ni usome uajiriwe.
Yes. Yeah.
Na kama ulivyosema kwamba lazima tubadilishe huu mtazamo. Na labda katika eneo lako labda kuna vyuo vyovyote vya kiufundi labda vya kuweza kubuni ama kuweza kutengeneza labda polytechnic zile za kuweza kujifundisha kazi, ima ni kushona ama vitu kama hivyo.
Yeah.
Na labda ushawahi kujaribu kufanya kitu kama hicho katika wadi yako?
Ukweli wa mambo, hilo ni swala ambalo watu wa Miritini wamelilia siku nyingi, na kwa maana sasa hivi tukiangalia skills labor ndio inahitajika, kwa sababu Kenya dunia nzima inabadilika.
Naam.
So ni jambo ambalo hatujalipata, lakini kama kiongozi ningeomba tu serikali kuu na county government kuweza kushirikiana kwamba Tutafute sehemu kule Miritini hasa tuweze kuona tunajenga village polytechnic ili watu wetu, vijana wetu waweze kupata skills za kufanya zile kazi ambazo zinahitajika Kenya.
Naam.
Yeah.
Naam, kama ulivyosema kwamba umeweza kuhudumu katika hii miaka 3 na labda unaweza kuendelea, labda kitu gani kinakupa motisha kufanya kazi hii na labda kwa nini watu wa Miritini wamekuchagua wewe tena na tena, labda kwa kifupi?
Naweza kusema watu wa Miritini wana imani na mimi. Kama ulivyosema, si rahisi kuchaguliwa vipindi vitatu, wana imani na mimi na wana matumaini makubwa kwamba katika uongozi wangu wataweza kunufaika pakubwa. Yeah.
Naam. Na unaona kwamba hili jambo la kwamba vijana wameweza kushirikishwa katika labda kuweza kufanya maandamano na kuweza kutaka mabadiliko ya lazima humu nchini, unadhani jambo hilo ni sawa ama kulingana nawe unaona jambo hilo ni kupoteza wakati ama unazungumziaje jambo hilo kwa kifupi?
Kusema la kweli, vijana kuandamana ni njia moja ya kujiexpress na kujieleza, na kama viongozi hatulichukulii kama ni ubaya, kwa sababu pia wanatuamsha sisi ambao tumepewa hizi nyadhifa. Kwa hivyo wana haki ya kidemokrasia katika katiba kuweza kuandamana kwa amani bila vurugu, bila kuharibu mali. Kwa hivyo tunazidi tu kuambia kwamba kama viongozi kwa mojawapo tuwasikize vijana, kwa sababu ni asilimia kubwa wao, na it means kile kiatu ndio wamevaa wanakisikia. Kwa hivyo kikubwa chetu kama viongozi na kuwasikiza na kusema nao, kwa sababu lazima tuweze kufanya zile consultation, discussion to bridge the gap kati ya sisi viongozi na hao vijana. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kuzungumza nao.
Kuweza kuzungumza nao.
Yeah.
Na mheshimiwa, kaunti ya Mombasa imetajwa kuwa ni kaunti ambayo imeathirika pakubwa na mihadarati. Katika wadi yako ya Miritini, je, umefanya kipi kuhakikisha kwamba jambo hili linaweza kupungua ama kuzikwa katika kaburi la sahau?
Mihadharati Miritini iko na inaendelea. Na kikubwa kwamba wengi ukiuliza ni kwa sababu anakuambia mtu ameingia mihadharati kwa sababu hana kazi, anaona ni njia moja ya kupoteza mawazo akila ile mihadharati, of which inajitokeza kwamba si suluhisho. Kwa hivyo kwanza ni kuweza kuelezea athari ya mihadharati iko vipi. Kwanza kabisa lazima tuelezee kwamba unavyoitumia kama kijana utakuwa umepoteza maisha.
Naam.
Pili ni kuweza kuempower. Hili neno la kuempower ni kwamba wawe na shughuli ya kufanya. Kwa hivyo if imefikia wakati kama vijana hakuna kuchagua pia sasa, ili wawe busy ni kile ambacho kitatokea mbele yao waweze kukifanya. Na mimi kama kiongozi ni kwamba nakaa nao, tuweza kuzungumza nao, naweza kuwapatia opportunity inapotokea ili waweze kuwa na shughuli ya kufanya. But si suluhisho kwamba ukiwa na shida utatumia mihadharati ili upoteze mawazo. Hiyo haijakuwa suluhisho kama vijana. Yeah.
Kuna tetesi kwamba waheshimiwa wengi ama wawakilishi wedi wengi wanaonekana wakati wa kura pekee ama wakati wa kuomba kura pekee. Kwako, je, una wakati gani na wananchi wako wa Miritini? Je, kuna muda maalum ambao unakutana nao kuweza kupanga labda maendeleo ya wadi yenu ama unawashirikishaje katika maendeleo ya wadi ile?
Ukweli wa mambo, mwakilishi wodi hawezi kukimbia wananchi kwa sababu hatuishi Nairobi. Mimi naishi Miritini na wote ambao ni wawakilishi wodi wa Mombasa wanaishi within their wards. Kwa hivyo kwamba tunakimbia ama tunaonekana wakati wa kura, hilo sidhani kama ni kweli. MCA anaonekana kila mahali, hata matanga ya kijiji utampata. Anytime unaweza kumpata, japokuwa saa ingine mimi na shughuli. Kwa hivyo nataka nitoe dhana kwamba kuna mtu ambaye ana kazi ngumu katika uongozi ni MCA, kwa sababu yeye anaonekana mara kwa mara.
Lakini sio wote. Nikisema hivi kuna wengine ambao wanajifanyia shughuli. Wajua unaweza kuwa unaishi katika wadi yako, lakini labda una shughuli tofauti, unajishirikisha na mambo tofauti, una visafari vingi.
Yes.
Labda kama wewe unafanya hivyo, lakini wengine wameweza kuleta lalama hizo sana.
Unajua katika siasa pia hututakosa because sote sio hatuko wakamilifu.
Naam.
Lakini la muhimu ni kwamba mara nyingi tunatumia vigezo kama kuna public participation, hapo ndo wakati watu wetu wanatoa maoni, umeelewa? Kwa hivyo inaweza kuwa hapatikani, lakini kuna zile Na ni kweli kwamba si siku zote utampata, hata mi personally pengine si siku zote, lakini kuna zile wakati naweza kupatikana katika ofisi yangu because tuna ofisi katika wodi zetu ambao pia tuna staff, umeelewa? So mara kwa mara tunaweza kupatikana, na pia kuna njia nyingi ya kuweza kuwasiliana na wananchi wetu tunapotembea, tunapokuwa na shughuli fulani, zile tatizo pia tunazipokea pale pale. Si ajabu pia uko unapewa matatizo hata kwa harusi, umekaa kwa harusi unaambiwa kuna 1 2 3. Kwa hivyo MCA yuko karibu sana kuliko kiongozi mwingine na wananchi wa
Ambazo hizo zitaingia katika changamoto za viongozi ambavyo tutazungumzia hapo baadaye.
Yeah. Okay, yeah.
Tuzungumzie katika hili sakata ama turudi katika bunge la kaunti ya Mombasa, hili sakata la kuweza kubanduliwa kwa mwakilishi wadi Athmani Mwamuye na kuweza kupigiwa kura Priscilla Mumba na vile vile kuwa kiongozi wa wengi. Je, unalizungumziaje na kitu gani ambacho kimepelekea jambo hili kutendeka?
Ili tatizo likuanzia jana la juzi na ni kawaida katika mabunge, si Mombasa pekee.
Naam.
Kuna wakati watu wanabadilisha viongozi. Athman Mwamiri ambaye ni kiongozi wa Likoni, ni alikuwa leader of majority, amehudumu kwa huo uongozi, na waliompigia kura ni wale wale ambao leo wamesema kwamba wanataka kubadilisha Priscilla Mumba kama leader of majority. Ni tatizo ambalo saa nyingine linakuja kwa sababu watu wanaona kuna yale malengo walikupatia ile nafasi. Sasa yale malengo kama huwezi kuyatimiza ama huwezi kuwasikiza, sasa wanajaribu kubadilisha mtu mwingine ambaye at least anaweza kuwasikiza na anaweza kufikia yale malengo, kwa sababu leader of majority anawakilisha wenzake wote katika lile bunge, na wana vilio, wana yale wanataka vile, because yeye ndiye ana connect executive na assembly.
Naam. Wote. Naam. Wana mambo mengi.
So wakipata kwamba ule uwakilishi wako wa executive na assembly huwajibiki vizuri, wana haki kama viongozi pia kuona kwamba wanabadilisha, na hutokea, si mara ya kwanza, si mara ya pili leader of majority kubadilishwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko na yeye pia namuona mwenyewe alichukua mwenyewe, yeye mwenyewe Athman Mwamiri alichukua positive, kwa sababu ni watu ambao wanajua walimpatia nafasi ya kuhudumu na leo wameamua kwamba wanabadilisha mwingine. Sioni kama itakuwa ni swala kubwa la kwamba kila mtu aone kwamba kuna hili na lile, ni kawaida tu.
Na akizingatia kwamba kura ziliweza kupigwa kuhakikisha kwamba anabanduliwa.
Yeah, kwa sababu ni wengi majority walivote, waliweza kutia saini ya no confidence. Lazima musaini kwamba hamuna imani na ule kiongozi. So kama viongozi wamesema hawana imani na wewe, then utaweza kuongoza vipi?
Naam.
Kwa hivyo mimi naona kama viongozi wa Mombasa na kama bunge tuache, yani tushaacha hiyo story to move forward, kuona kwamba tunahudumia watu wa Mombasa.
Hautaweza. Watu wanaendelea mbele.
Yeah.
Na kumekuwa na tetesi za gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na vile vile kiongozi Spika Harub, na wamekuwa wakirushiana maneno hapa na pale. Labda unazungumziaje labda tatizo hilo? Je, lipo ama ni mambo ya kisiasa tu ambayo sisi tunaona kama wananchi tulioko nje, lakini labda katika ofisi zao wako sawa, ama wewe ukilizungumzia unalionaje na ukiwa pale ndani?
Mimi kama mwanasiasa sioni kama kuna shida, kwa sababu assembly ni independent body na executive now is different body.
Naam.
Assembly kazi yao ni oversight role ya kuangalia wale executive, na ni kawaida saa ingine sisi kama viongozi lazima tukosoe serikali kwa lile kwa moja ama mawili hivi. Kwa hivyo haijakuwa ati ni tatizo kwamba ati kuna mvutano mkubwa, isipokuwa ni kawaida lazima kuna mashabiki wa huku na kule. Sasa si ajabu pia nao wanaweza kuona kwamba kuna tatizo, lakini mimi nina imani kwamba hakuna tatizo kubwa, isipokuwa zile issues ambazo tunaziona haziendi vizuri katika aidha kwa serikali ya county government na ambayo serikali ni yetu sote, because sote tulimpigia Abdulswamad Sharif Nassir kama gavana wangu, kama MCA wa Miritini ndiye gavana wangu, na huku katika assembly Speaker Harub Khatri ndiye speaker wa bunge la county ya Mombasa. So hawa ni viongozi ambao wanashikilia sehemu mbili tofauti.
Naam, kama mheshimiwa ulivyosema hivyo, ni kweli kwamba lazima kuwe na tofauti, lakini tofauti zile tunatazamia kwamba ziwe za muda, zisiwe kwa muda mrefu, kwa sababu tunaamini kwamba mkono unasaidiwa na bega kula chakula. Kwa hivyo kama viongozi hawaelewani, inakuwa kidogo kuna sintofahamu ama kunakuwa na kuzorota kwa maendeleo.
Labda wewe hili unaliona?
Wajua nasema hivyo hakuja kuwa na shida because hakuna siku tumeweza kupinga ama kuletwa mswada, executive imeleta ama governor ameleta mswada tukaupinga.
Naam.
Hajaweza.
Kazi inaendelea kama kawaida.
Na hatujaweza kusisitiza
Kusitisha.
kusitisha hoja za serikali za maendeleo.
Maendeleo.
So wananchi still wanapata nini? A bigger picture ni ile ambayo tunasema maendeleo yanazidi kufanyika, lakini hakuja kuwa na tetesi kiasi cha kuwa tumeweza kufanikisha serikali tumesitisha mambo yao. Yeah.
Tukiachana na hilo mheshimiwa, miradi mingi huweza kukwama. Labda mheshimiwa ama kiongozi fulani anaweza kusema mimi nafungua bwawa mahali fulani ama najenga kitu fulani, lakini inakuwa inasitishwa mahali fulani ama haiendelei. Je, ni changamoto gani ambazo hukumbana nazo viongozi? Labda ni katika kupata fedha kwa wakati usiofaa ama inakuwa vipi katika hali za kuweza kupata rasilimali zile?
Chanzo kubwa ni fedha, kwa sababu hakuna kiongozi ambaye hataki kufanyia watu wake mazuri.
Naam.
Sasa unapata umepanga mradi fulani, pengine unataka kutengeneza hospitali, mmeweka pesa, lakini unapata zile pesa kuja kwa serikali ya county zinaweza kucheleweshwa ama tunazikosa. Na hiyo inakuja mara mbili, kwa sababu pia ile collection yetu kama county government inaweza kushuka. Unajua miradi inakuja kulingana na ile budget yenu.
Naam.
So if you don't meet the target ya ukotaji pesa kama ushuru wenu, it means kuna project tutaziacha ama hazitafanyika kwa sababu tumekosa fedha. Kwa hivyo resources ndio tatizo kubwa katika mradi ukiona umesitishwa. Yeah.
Naam, kama ulivyoweza kusema kwamba umeweza kuhudumu kwa hatamu tatu ama kwa awamu tatu za uongozi. Je, hivi sasa katika uchaguzi unaokuja, je, unapania kusimamia kiti gani ama unaendelea kusalia pale pale?
Ni swali zuri. Katika mazungumzo na watu wangu kufikia sasa bado nina azma ya kuweza kushikilia kile kile kiti cha MCA unless pengine ningetoka hapa nipate mawazo tofauti na yale, lakini mpaka sasa msimamo wangu ni kwamba kupitia watu wangu tunawania pia kusimamia kiti cha MCA. Yeah.
Na umependa sana kuwa katika kiti kile, labda kiongozi gani anayekupa motisha zaidi ama anayekushawishi kwamba unasema labda nikiondoka katika kiti hichi cha MCA nitafata nyayo za yule ama yule ananivutia zaidi katika uongozi wake?
Katika mtazamo wa Kenya, mtu ambaye naweza kusema mtu ambaye ananifanya niweze kuweza kuona kwamba nimefuata nyayo hizo ni kama spika wetu Harub Khatri, kwa sababu nimeona uongozi wake vile uko. Ni mtu ambaye ana umakinifu, ni mtu ambaye anasikiza, so ni mtu ambaye naona at least ukifuata nyayo zake unaweza kufika mbali kiuongozi.
Naam, kwa sababu nyingi, kwa sababu labda amekuwa akisimama na hoja zake ama kwa sababu
Yuko independent, ni mtu ambaye anazungumza maoni yake, ni mtu ambaye ana msimamo pia. Unajua pia uongozi lazima uwe na msimamo na pia ni mtu ambaye anajali watu. So hizo ni vitu ambazo naziona kwamba ukiwa unapenda watu it means ni vizuri ufuate mtu ambaye anapenda watu kwa sababu sisi ni viongozi na tuko kwa sababu ya watu.
Naam, tukimalizia naarifa kwamba muda hauko nasi mheshimiwa. Kwa muda mwingi sana kaunti ya Mombasa imeweza kuwa katika chama pinzani cha serikali, labda imeweza kuwa chama cha ODM na serikali imekuwa chama kingine katika uongozi. Je, unadhani hivi sasa kaunti ya Mombasa ama labda viongozi wengi hapa katika alama ya chungwa wataweza kumuunga mkono Rais Ruto ama unaonaje kwa uongozi?
Hilo ni swala ambalo Wakenya wengi wanalizungumza akiwa mojawapo nikiwa kiongozi. Tumekuwa upinzani na sasa tuko kwa broad based government ambayo kama chama tumekubaliana nayo kwa sababu imefika time tunataka tulete maendeleo kwa watu wetu na tulete uwiano kwa Kenya.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo kichama siwezi nikalizungumza kama binafsi kama MCA, ni consultation, ongoing consultation. So we hope maybe tukiingia mwaka ujao huko tutaweza kuweza kuwa na uamuzi wa kisawasawa. Kama msimamo wetu kama chama, ningependa pia tusimamishe mtu ambaye atapigania kiti cha urais kama chama. Kwa hivyo ikiwa tutakuwa na kiongozi wetu tutampigia kama kura, well and good.
Naam.
Ikiwa tumeafikiana kwamba Tuendelee kushirikiana kama broad based government, kama kiongozi wetu kitu kwa mazungumzo, tutaweza pia kuliangalia jambo kama hilo pia.
Tukimalizia mheshimiwa, neno moja kwa wakazi wa Miritini, unawaambiaje?
Kwanza nataka kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kuwashukuru watu wa Miritini ambao wamenipenda na mimi nimewapenda. Nataka niwaambie kwamba ningeomba tushirikiane zaidi ili kuweza kuleta maendeleo, na nina imani ushirikiano wetu utatufikisha mahali ambapo hatungekufika kama hatuna ushirikiano. Kwa hivyo still nawasihi tuishi kwa amani because amani ni muhimu, na Miritini kwa makabila tofauti na tuna imani kwamba tukishikana mkono kama viongozi na wananchi, county government na vile vile pia serikali kuu, Miritini itaweza kufika mbali. Yeah.
Na labda neno moja kwa Harambee Stars unawaambiaje katika njia yao ya kufata ushindi?
Mimi kwa Harambee Stars nawaombea ushindi na mimi kama Kibwana Swaleh, mwakilishi wa wodi ya Miritini na watu wangu wote wa Miritini tuko behind Harambee Stars na tuna imani kubwa kwamba katika mambo ya mpira kidunia tutafika daraja kubwa zaidi, lakini muhimu kwanza ni tuchukue ile kombe. Ile kombe ni letu.
Kombe ni letu.
Yeah, kombe ni letu. Yeah.
Mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakibali kuwa na mwisho, na tumefikia kikomo cha Mambo Bayana tukiwa moja kwa moja kutoka hapa kaunti ya Mombasa. Tulikuwa naye Mheshimiwa Kibwana Baya kutoka ile wadi ya Miritini, kaunti hii ya Mombasa. Mtazamaji, kama alivyosema kwamba ushindi ni wetu, na mimi naamini vile vile kwamba ushindi ni wetu, na kuwatia motisha tu Harambee Stars kwamba tunachukua ushindi na hakuna kuweza kuleta heka heka yoyote, lazima tuchukue ushindi. Mtazamaji, mimi na wewe tutakutana tena hapa hapa wiki ijayo wasaa kama huu. Hadi wakati huo, na kutakia wikendi njema. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan.